السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، ndugu zangu Islamu, baada ya kumsifia Mola wetu mtukufu tabaraka wa taala na kumsalia mjumbe wake mkarimu Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuitumia fursa hii fupi kueleza au kuelezea machache kuhusiana na maudhui tajwa hapo nyuma. Lakini kabla sijaendelea, ningependa pia kutoa shukurani zangu kwa uongozi wa msikiti Masjid Irshaad kunipa fursa hii adhimu kuongea na ndugu zangu as-salafiyin wa ghairi salafiyin katika muda huu. Kwa hiyo shukrani zangu nazirudisha katika uongozi wa msikiti ukiongozwa na shekhe letu Sheikh Abu Arkam Abdullah Muhsin, ambaye ameweza kusimamia jahazi hili mpaka kwa muda huu. Shekhe wangu huyu watu hawajui tu, lakini kama mimi binafsi tutoka mbali sana. Nakumbuka miaka ya 2000, mbali yangu mimi sio nyingi, 2008 na 7 tulikuwa tukishirikiana katika msikiti huu kuendesha semina, na mimi ni mmojawapo katika kuendesha semina hizo.
Na kabla ya hapo pia tulikuwa na mahusiano miaka ya 2005 tuliwahi kukaa kikao kule Makka Mina kwa ajili ya kujadiliana kuhusu kuipeleka da'atu salafia mbele, na kikao kileta matunda kwa sababu hali sasa hivi mashaallah. Kwa hilo tutampongeza shekhe wetu, na bado amesimama katika msimamo wa sawa. Na wale vijana wasiojua historia, msikiti huu una historia kubwa sana, lakini kwa leo si wakati wake, japokuwa ndo msikiti ambao umeitangaza da'watu salafia kwa kiasi kikubwa kuliko msikiti mwingine wowote hapa Tanzania ninavyodhania, kwa sababu shabab salafiyin tulikuwa tukiwaita na tukiwalisha hapa na tukiendeza semina zetu katika msikiti huu. Kuja vijana kutoka Zanzibar, Kusini, kila mkoa. Hili nimelitanguliza kwamba muelewe kwamba mimi si mgeni katika msikiti huu, mimi mwenyeji kweli kweli, na shekhe hili analifahamu. Lakini nina muda mrefu sijawahi kutoa mada katika msikiti huu, lakini kwa sababu juhudi fardhu kifaya ilikuwa zinaendelea kwa maduati wengine na jambo linakwenda, basi sisi tunachukua majukumu mengine. Ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ambayo imetajwa ni maudhui muhimu sana katika jamii yetu na katika kuijenga da'wa yetu kuwa madhubuti. Nayo ni maneno ya Muhammad bin Sirin. Ametaja nguzo mbili, kaida mbili katika maneno yake pale aliposema inna hadha alilma dinu fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, basi tizameni wapi kwa kuichukua dini yenu. Maneno haya ningependa kuyasherehesha mbeleni kidogo. Kwa sasa ningependa kutoa utangulizi ambao kudhihirisha umuhimu wa mada hii, kudhihirisha umuhimu wa mada hiyo ya kusoma au kuchukua elimu pale ambapo kunastahiki. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi Waislamu wote bitafaquhi fi din, watu kuifahamu dini, kadhalika wa maarifati ahkamihi, na pia vile vile kufahamu hukumu za dini ambazo hukumu hizo tunazihitajia kila usiku na usiku, kila usiku na mchana, mchana na usiku tunazihitajia hukumu hizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi kwenye kitabu chake kitakatifu watu waisome elimu ya dini na kisha kuwasomesha watu wengine. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Haiwezekani kwa waumini watoke wote Lakini kwa nini halitoki kundi katika kila taifa, katika kila mtaa, katika kila mkoa, liyatafaqahu fi din, ili wakasome dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, kisha wawaonye jamaa zao pale watakaporudi kwa wao, huenda wakaonyeka. Aya hii inaelezwa mara nyingi, inatolewa katika mambo ya jihad. Ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba wale masahaba wanaokwenda vitani, haiwezekani watu wote wakaenda wakapigana vita, wengine wakapigana vita, wengine wabaki na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasome, kisha wale waliorudi toka vitani wachukue ilmu kutoka kwa hawa masahaba. Au pia haitakikani kwa watu wote kwenda kusoma, lazima waende baadhi wakasome, kisha warudi wawasomeshe watu wengine. Yote linaingia katika swala hili. Na hata al-Imam As-Sa'di katika tafsiri yake akasema, ay liyata'allamu al-ilma ash-shar'iyya wa ya'lamu ma'anihi wa yafqahu asrarahu liyuallimu ghayrahu, ili wajifundishe ilmu ya kisheria. Kwa aya hiyo imekuja kwa ajili ya watu kutoka wakasome elimu ya kisheria na wasome wajue maana yake na wafahamu undani wa hizo aya, waliyuallimu ghairahum, na wafundishe watu wengine, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, na waonye watu wengine au jamaa zao pindi watakaporudi kutoka kusoma. Fa fi hadha fadila alilm, katika hii aya kuna ubora wa ilmu, hususan alfiqh fi din, kufahamu katika dini, wa annahu ahamu al-umur, kwa sababu jambo hilo ni katika mambo muhimu mazito. Wa anna man ta'allama ilman, na yoyote mwenye kusoma ilmu, fa alayhi nashrahu wa bathahu fil ibad, ni juu yake au ni ulazima kuieneza na kuitawanya kwa waja, wa nasihatun fihi, na kuwapa nasaha wao. Fa inna intishara alilmi, kwa sababu katika kueneza ilmu anil alimi, kwa mwanachuoni, min barakatihi, katika baraka zake, alladhi yunma lahu, ambayo anazidishiwa ilmu. Kwa hiyo aya hiyo tuliisoma na yale maneno ya Muhammad bin Sirin ambayo hatujaelezea, kuna mafungamano makubwa sana. Lakini pia maneno ya Muhammad bin Sirin ambayo sijaanza kuyachambua, tutayasoma, lakini pia yanaonyesha na kutuamrisha sisi kuwauliza watu wa ilmu, kuwauliza watu wa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalna min qablika illa rijalan wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sisi hatukupeleka kabla ya Mtume Muhammad isipokuwa wanaume, kwa maana mitume ilikuwa ni wanaume, hakuna mtume mwanamke. Tuliwapa wao ufunuo, basi fasalu ahla dhikri, waulizeni wale wenye elimu waliotangulia, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui, bil bayinat, kwa sababu hao mitume walikuja kwa hoja, wa zubur, na vitabu, wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremsha kwa wewe Mtume Muhammad Qur'an, litubayyina linnas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Na tumeteremsha kwako wewe Dhikri Qur'an, ili uwabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa, huenda wao wakafikiria wakafahamu. Al-Imam Ibn Kathir anasema wa hadhihi al-aya, aya hii, wa in kana sababuha khassa, japokuwa sababu yake ni maalum, bisual an halati rusul almutaqaddimin, kuuliza mitume iliyotangulia, bi ahli dhikri wa hum ahlu alilm, nao ni watu ilmu, fa innaha amatun fi kulli mas'alatin min masaili din, hii itaenea katika masala yoyote miongoni mwa masaili ya dini, usulihi wa furu'ihi, mambo ya msingi na mambo ya matagaa yake. Idha lam yakun inda al-insan ilmu, ikiwa mtu hana elimu basi aulize wanawachuoni, maulama, watu waliomzidi, aulize, kwa sababu atakayeuliza mtu ambaye anajua, kama anavyosema Abdullah bin Mas'ud, fashafahu minhu, atapona mtu huyo. Kama mtu ana ugonjwa ujinga, akiuliza basi atapona. Haya maneno yote ambayo ninayazungumza yanarudi katika ile qaida ya Abdullah ibn Mas'ud, ya Muhammad bin Sirin aliposema inna hadha alilma din, hakika hii ilmu ni dini, fandhuru amman taakhudhuna dinakum, basi tazameni wapi pa kuichukua dini yenu. Kwa hiyo imebeba ujumbe wa kufahamu, kuuliza na pia vile vile kurudi kwa wanawachuoni. Ndugu zangu Waislamu, nikirejea katika ile kauli ni kwamba Muhammad bin Sirin ambaye baba yake au ni Maula Anas bin Malik al-Ansari al-Basri, ambaye kunia yake ni Abu Bakar. Baba yake huyu alitekwa katika vita, kisha Anas bin Malik akamnunua, lakini wakati yuko chini yake Muhammad bin Sirin akazaa watoto, Sirin akazaa watoto, mmoja wapo ni Muhammad, kuna Karima, kuna Hafsa na wengineo, na wote hao walikuwa ni tabi'in, na kwa sababu wako chini ya Anas bin Malik. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku mali nyingi sana, ikawa Anas pia hataki kumwacha huru, ili ataka makifa mali arithi yeye, sio jambo baya. Lakini Muhammad bin Sirin pia amechukua ilmu kwa masahaba, amesoma kwa Anas, amesoma kwa Abu Huraira, amesoma kwa Imran bin Hussein, amesoma kwa baadhi na Ibn Abbas pia vile vile, wanasema amechukua ilmu kutoka kwake. Kwa hiyo elimu yake haina shaka. Kwanza amelelewa katika nyumba madhubuti, pili amesoma kwa masahaba. Muhammad bin Sirin. Wewe tukazungumza Muhammad bin Sirin ukaona kama tunazungumza mtu fulani, jamaa fulani wa mtaani. La. Sasa ana maneno mazuri sana ambayo ndio yametukusanya katika muhadhara huu. Amesema inna hadha alilma dinu, hakika hii ilmu ni dini. Shika hapo kwanza. Katika lugha ya Kiarabu Naona hapo hiyo jumla imeanza na taukid, kutiliwa mkazo. Hapa kuna watu wa balagha na kuna watu wa nahwu. Tukienda kwenye balagha, kwa sababu balagha ndio habari ya mjini. Tukiacha nahwu watoto wanajua mpaka kina Sheikh Anwar hapo wanafahamu fahamu. Sasa tukienda kwenye balagha, ni kana kwamba Muhammad bin Sirin kuna mtu alimuuliza vipi kuhusu ilmu hii, ni dini au si dini? Kwa hiyo hii likawa ni jawabu, kwa sababu wanasema maneno yakiwa hayana taukidi yoyote, mkazo, yanaitwa ibtidaia. Yakiwa yana mkazo mmoja yanaitwa talabia, na mikazo ikiwa mitatu na kuendelea ni inkaria kwa mtu anayepinga. Sasa wewe unamtilia mkazo ili kumuonyesha kwamba hili jambo ni sahihi, lakini mkazo ukiwa mmoja, wanasema yahsunu tawkidun lahu liyatamakkana min nafsihi, inakuwa uzuri kulitilia nguvu ili mtu awe na uhakika kwa nafsi yake. Kwa hiyo maneno haya ni talabia, kwa maana kama vile aliulizwa vipi ilmu ni dini au si dini, anambia inna hadha ilma dinu, hakika hii ilmu ni dini. Na Allah tabaraka wa taala akakiita kile ambacho amempeleka nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akakiita kuwa ni dini. Kile ambacho mtume alichokibeba kiloletwa na Jibril, Allah tabaraka wa taala akakiita kuwa ni dini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishia dini yenu. Leo hii al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu, au nimewakamilishia nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikaitimiza neema yangu kwenu nyinyi. Wa raditu lakum alislama dina, na nikaridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Kwa inna hadha alilma dinu, hakika hii ilmu ni dini na ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-Imam Ibn Kathir anasema hadhihi akbaru ni'amillah ta'ala wa ala hadhihi al-umma, hii ni neema kubwa juu ya umma huu, haithu akmala Allah ta'ala lahum dinahum, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowakamilishia nyinyi dini yenu. Fala yahtajuna ila dini ghairi, watu hawahitaji dini nyingine, wala ila nabiyin ghairi nabiyin, wala watu hawahitaji mtume mwingine salawatullahi wasalamu alayhi. Walihadha, anaendelea Imam bin Kathir kwa kusema ja'alahu Allahu ta'ala khatama al-anbiya, kwa sababu hiyo Allah amemjalia mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ndio awe mwisho wa mitume. Wa ba'athahu ila al-ins wal jinn fala halala illa ma ahallahu, hakuna halali isipokuwa ile ambaye amehalalisha, wala harama illa ma haramahu, na hakuna haramu ila ile ambayo yeye ameharamisha, wala dina illa ma shar'ahu, na hakuna dini isipokuwa ile ambayo yeye ameiwekea sheria. Wa kullu shay'in akhbara bihi fa huwa haqqun wa sidq, na kila kitu alikitoa habari kwake yeye alikielezea ni kweli, ni haki na ni kweli, la kadhaba au la kadhiba fihi, hakuna urongo ndani yake. Kwa dini ni kitu kizito, Elimu ni jambo zito. Wakati mwingine huwezi kufarikisha kati ya dini na ilmu, japokuwa maneno yako mengi, lakini ni hicho hicho kile aliletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo dini na ndiyo ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu, na yoyote yule ambaye mwenye kutaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, waman yabtaghi ghaira al-islam, na mwenye kutaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, mtu huyo hatokubaliwa kutoka kwake. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, mtu huyo akhira atakuwa ni katika wale waliokula khasara. Qala al-Imam Sa'di, faman dana bighairi dini al-islam fahuwa lam yudin lillahi haqiqa li'annahu lam yasluk at-tariqa alladhi shara'ahu ala alsunati rusul. Yoyote atakayefuata dini sio kwa Kiislamu, huyo itakuwa hakufuata dini ya Allah kwa uhakika, kwa sababu hakufuata njia ambayo imewekwa kupitia ndimi za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dini ni jambo, ni kitu kizito. Watu dini wanaona ni kitu cha maskhara, lakini kila mmoja katika sisi ikiwa wewe unajitambua, basi ni lazima uisome dini yako, kwa sababu kuisoma dini ndiyo mafanikio ya hapa duniani na akhera. Fad-dinu ra'sul mal fastamsik bih fadaya'uhu min a'zami al-khusran, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani, dini ni rasilimali. Fad-dinu ra'sul mal, ndio rasilimali dini. Fastamsik bih, kama tana nayo, fadaya'uhu min a'zami al-khusran. Kwa hiyo mafanikio yetu ya hapa duniani sio dini kamili. Mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhera ni mtu kuifahamu dini yako. Ikiwa wewe huifahamu dini, una kheri, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo hadithi maarufu amepokea Muawiya bin Abi Sufyan, anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din, yule ambaye Allah anamtakia khairi, khairan imekuja kinakira, yufaqihu fi din, anamfahamisha mtu huyo katika dini. Yule ambaye anatakiwa na Allah anamtakia khairi. Kwa hiyo usome uchache wingi, lakini lazima katika maisha yako wewe usome. Kwa mafuhumu ya mukhalafa kwa yule ambaye Allah amuitakii khairi, basi hatomfahamisha yeye katika dini. Watukufu Islam, tumeona katika hiki kipengele cha kwanza, ni kipengele muhimu. Tumeona kwamba elimu ni dini na watu watakana wasome dini hiyo. Ni wajibu kwa kila mtu kusoma, kwa sababu kusoma ndio Uislamu. Kwa mtu ujitahidi ujue utaswali vipi, utafunga vipi, kaifa tahuju, kaifa ta'tamir, vipi utafanya hija, vipi utafanya umra, vipi utaoga josho, vipi utafanya hivi, vipi utaswali. Haya ni mambo ya msingi kwako wewe. Kwa hiyo ninawahimiza ndugu zangu Waislamu kwamba athari hii ina dalili nyingi za kutosha katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia maneno mafupi salaf amezungumza, lakini sharhi yake inakuwa kubwa. Na leo sisi tuna maneno mengi, lakini kima chake kidogo. Kwa maneno yana baraka. Ndugu zangu Waislamu, katika kipengele cha pili, hiki kipengele ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sote tunafahamu kwamba elimu ni dini. Tusomeni, tokeni mkasome. Lakini kipengele cha pili kinakuja, wasoma kwa nani? Hiki ni kitu muhimu sana. Hii rasilimali yako wewe waitoa wapi? Mitaji yako hii ya kifedha, unafanya biashara za haramu? Ndio maana kwamba hii dini yako wewe waichukua wapi? Hicho ni kitu muhimu sana. So useme tu bora nisome. Kama wengine wanakuambia bora nipate mali, sio hivyo. Kwa hiyo hiki kipengele ambacho nitakijadili kwa muda mpaka mwisho wa muhadhara wetu, aliposema Muhammad bin Sirin, fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Sasa tizameni kutoka kwa nani mtaichukua dini yenu.